Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Kwenye somo la Kiswahili nimeweza kuandalia mada ya matamshi bora. Basi tutajifunza matamshi bora ambayo yanahusika na sauti R. Leo tutajifunza mambo ambayo yanahusika ama matamshi bora ambayo yanahusika na sauti R. Basi baada ya hapo tutaweza kupata maneno ama kuunda maneno ambayo yanatokana na hii sauti R. Basi tutaanza na herufi. Kumbuka sauti R, herufi ni R, nayo hii ni herufi ndogo. Kisha tuna herufi kubwa. Herufi kubwa tunaiandika vile sauti R ama herufi R ndogo, kisha ile ni herufi kubwa. Basi tutaanza kwa kuweza kujikumbusha vokali za Kiswahili. Tutapata vokali za Kiswahili ambazo ni A, E, I, O, U. Natumai ukiwa pale kwenye shule ya chekechea uliweza kujifunza vokali za Kiswahili ambazo ni A, E, I, O, U. Na baada ya vokali tutaweza kutambua silabi za sauti R. Kumbuka silabi huwa ni sauti ikiwa na vokali. Kwa hivyo tutapata silabi za sauti R. Silabi ya kwanza tutatumia vokali A ambayo ni ra, re, ri, ro, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Basi ni vyema uweze kutambua namna ya kutamka sauti hii, sauti R. Ra, re, ri, ro, ru. Zile ni silabi za sauti R. Na baada ya hapo tutaweza kuunda maneno ama kutambua maneno au majina ambayo yanatokana na sauti R. Kumbuka maneno huwa ni silabi ambazo zimeunganishwa. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua silabi hizo. Mwishowe tuweze kupata neno ambalo litaweza kutokana na silabi mbili za Kiswahili ambazo ni za sauti R. Basi sauti ambazo nazo pale nina sauti ru na la. Nina silabi r na la. Kwa hivyo ru na la tunapata neno rula. Rula ni kifaa ambacho tunatumia pale darasani kuchora mistari ama kupima urefu ama ufupi. Kisha tuna ro, silabi ro na bo. Kwa hivyo tunapata neno robo. Robo neno la Kiswahili ambalo linaashiria aksami. Kisha tuna ro, bo na ti. Zile ni silabi tatu, ro, bo na ti. Kwa hivyo tunapata neno roboti. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema a robot. Kwa hivyo kwa Kiswahili ni roboti. Silabi nyingine tuna re, di, o. Kwa hivyo ukiwa na silabi re, di na o tunapata neno redio. Re, je na star tunapata neno rejesta. Rejesta ni kitabu ambacho kina majina ya wanafunzi. Mwalimu huweza kutumia ili weza kutambua ni mwanafunzi yupi amefika shuleni, ni mwanafunzi yupi hajafika shuleni, ama vilevile huweza kueleza idadi ya wanafunzi Pale darasani. Kisha tuna ri, si, ti. Tunapata neno risiti. Risiti ni kijikaratasi ambacho unapewa baada ya kununua vitu, kwani karatasi ile imeweza kuwekwa majina ya vitu ambavyo umenunua, vile vile na bei ambayo umeweza kuuziwa ama umeweza kuelezwa kifaa kile kina dhamana ya pesa ngapi. Kisha tuna neno roketi ambayo tuna silabi ro, ke na ti. Roketi. Roketi kwenye lugha ya Kimombo is a rocket. Kwa hivyo kwa Kiswahili ni roketi. Vile vile tuna jina ambalo nitaanza kwa herufi kubwa ambayo ni silabi ro. Kumbuka nilieleza ya kwamba r kwenye herufi kubwa tunaiandika vile. Kwa hivyo manake ni jina la mtu, lazima ni vyema tukianza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo tuna ro na da, tunapata jina Roda. Aha, basi natumai kufikia pale tutaweza kutambua ama tumeweza kutambua maneno ambayo yameweza kutokana na sauti r. Nami natumai pale ulipo una maneno mengi ambayo ungependa kuongezea pale ambayo yana sauti r. Basi tutaweza kutambua mifano katika sentensi. Tutaweza kutambua maneno ambayo yana sauti r, namna ya kuyatamka yakiwa kwenye sentensi. Na sentensi ya kwanza, rula yake ni kubwa. Rula yake ni kubwa. Kisha sentensi ya pili, redio iko juu ya meza. Redio iko juu ya meza. Sentensi ya tatu, hii ni risiti. Hii ni risiti. Kisha sentensi ya nne, roketi inapaa angani. Roketi inapaa, roketi inapaa angani. Kisha sentensi yetu ya mwisho, Roda anaruka kamba. Roda anaruka, Roda anaruka kamba. Basi natumai kwa kutumia mifano ile umeweza kuelewa namna ya kutamka sauti r kwenye sentensi. Basi baada ya hapa tutaweza kulifanya zoezi letu la leo. Zoezi lako la leo utatambua ama utayatafuta ama utayaandika maneno ya sauti r. Utatambua na uweze kuiandika maneno ya sauti r. Maneno haya ni vyema yakiwa matano au zaidi. Tambua maneno ya sauti r. Maneno yale yasiwe chini ya tano, kwani unaweza andika tano au zaidi kulingana na utafiti wako. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti r. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.